Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayoposti. Makinika nami hadi tamati. Na leo jikoni tutaenda kujifundisha namna ya kupika biriani ya kuku. Natumai mtaipenda resipe yangu na mtaijaribu. Karibuni jikoni. Na mahitaji yetu leo nimetumia kuku nusu, hicho nimeweka kijiko cha tangawizi mbichi na kitunguu saumu kijiko kimoja, hiyo nimeiponda. Nikaweka kijiko cha chai paprika. Hii ni kwa sababu ya kuunga kuku wetu. Kama haupendi paprika ama hautumii paprika si lazima. Alafu nikaweka kijiko cha chai pia cha garam masala ama bizari ya pilau, mchanganyiko wa bizari ya pilau. Nishawahi kufanya resipe yake. Tunafanya hivi kwa sababu kuku wetu apate kupata ladha mzuri, yani ladha iingie kila mahali, na nimemkatakata hivyo kama mnavyoona kwa sababu ya hivyo. Hiyo ni soya sauce na huwa natumia kumarinate nayo. Nimeweka kijiko cha chai kimoja, na si lazima, kama hauna si lazima, utatumia tu ndimu ya kawaida. Bali mimi huwa nachanganya hiyo na ndimu. Huwa yani unapata ladha nzuri. Changanya changanya hapo kila kitu. Haya, weka kijiko kikubwa cha maji ya ndimu. Weka chumvi kijiko cha chai, na kama hutumii ndimu si lazima uweke, unaweza kuweka vinegar. Alafu chumvi pia kijiko cha chai kimoja. Changanya vizuri, alafu weka kando kwa dakika 30, alafu utakaranga. Na hapa tuko na kitunguu maji nimetumia 4, tuko na carrot nimetumia 2, tuko na pilipili bofu nimetumia 1, na tomato nimetumia 4. Ukitaka rojo lako liwe nyingi unaongeza tomato na carrot na vitunguu maji. Hapa niko na viazi 4 nimevikatakata. Hapa niko na maziwa mala. Blender yako, katika blender yako weka kila kitu tulikokitaja pale kasoro vitunguu maji. Usiweke vitunguu maji, vitunguu maji utavikaranga kando. Haya, weka kijiko kikubwa cha garam masala ama bizari ya pilau. Weka na yale maziwa mala yako. Sasa kama unapika kiasi utapunguza, si lazima utumie hicho kiwango nilichotumia. Mimi nimeweka hivyo kwa sababu nataka rojo langu liwe jingi. Alafu nikaweka na tomato paste vijiko viwili vikubwa, alafu nikaweka na paprika pia. Utablend mchanganyiko wako. Samahani sikuonyesha. Hapa kwenye viazi vyako weka rangi kiasi, usiweke maji, viazi acha viwe, usiweke maji. Changanya changanya viazi vyako. Viazi viko tayari. Sasa bandika mafuta yako, utaanza kuchoma. Utachoma viazi, utachoma kuku wako, utachoma vitunguu vyako, utaweka kando. Sasa tutarudi huku kwa mchanganyiko wetu. Chukua sufuria yako safi, mimina mchanganyiko wako. Weka mdalasini kama vijiti viwili hivi ama vitatu. Pia kama kuna iliki nzima unaweza kuweka, lakini mimi huwa ni hizo huwa sipendi kuweka sana nzima. Nimesagasaga kila kitu nikaweka. Kwa hivyo kama unapenda nzima unaweza kuongeza. Hiyo ni bizari nyembamba, nimeweka kiasi tu kama kijiko cha chai.
Weka na chumvi yako kijiko kidogo cha chai ama kijiko kimoja cha chai. Kuwa makini sana na chumvi. Hizo ni shimari nimeweka tu. Ni shimari lakini nimeandika cardamom kwa sababu kama mtu ana cardamom ataweka tu. Na hayo ni maji yetu ya mchele. Hapa tuko na viazi nishavikaranga, tuko na kuku wetu nimemkaranga huyu amekolea kolea. Tuko na vitunguu vyetu. Hii ni biriani ya fasta fasta, ya haraka haraka, ya watu wawili. Kama mko wengi sana mnaweza kupika, yani ukaongeza vipimo, haina shida. Chukua mchanganyiko wako, bandika kwa moto, weka moto wa kiasi, hakikisha moto si mkali. Biriani hii yetu haikawii kuiva. Na hapa ile maji yetu nimeweka mchele glasi 3. Nilikuwa nimeorowesha, nikaacha maji yatokote, nikaweka na mafuta ya vitunguu, nikaweka na chumvi. Kama mnavyoona hapo, mchele wetu haukukawia kuiva, umeiva haraka haraka. Hapo nyunyizia rangi yako baada ya mchele kukauka. Utachanganya changanya vizuri kimpango ili rangi yako ingie vizuri kama mnavyoona hapo. Alafu utafinika kama dakika 5 itakuwa tayari. Na kama una rangi nyingine unaweza kuongeza. Biriani yetu iko tayari ama wali wetu uko tayari. Sasa tutaendelea na rojo, tujue limefikia wapi. Yaani hichi si chakula cha kuchelewa kabisa. Hasa kwangu si chakula cha kuchelewa. Ni cha fasta fasta mara moja. Na mchele nimetumia Sunrise. Kwa hivyo unaweza kutumia basmati ama wengine wowote, hauna shida. Rojo letu kama mnavyoliona linaendelea kutokota. Linatokota vizuri pole pole. Nikaweka vitunguu vyangu kiasi, na vitunguu vinaleta ladha nzuri sana, yani nzuri. Nimeweka kidogo kwa sababu vitunguu vyangu vyenyewe sikufanya vingi, nimefanya kiasi. Sasa baada ya kutokota kiasi, weka kuku wako apate ladha, yani biriani yako ipate ladha. Weka kuku wako uliomkaranga. Mimi nafanya hivi kwa sababu sipendi harufu ya kuku sana. Kwa hivyo naomba ujaribu hii resipe yangu. Kama umezoea kuweka kuku akiwa mbichi, jaribu hii, utaona tofauti yake. Huwa biriani yako inatoka tamu sana, manake kuku amekolea na biriani na rojo la biriani nalo litakolea. Na wale wengine ambao wamezoea kupika kuku wabichi, unaweza tu ukiweka rojo lako, unaacha itokote kidogo, unaweka kuku wako alafu unaendelea. Rojo letu hilo kama mnavyoliona hapo. Mambo mazuri. Moto wa kiasi, hakikisha moto ni mdogo mdogo ama litaungua. Pia nimeweka mafuta vijiko 3 vikubwa, nimetumia ile mafuta yangu ya vitunguu. Okay, biriani yetu sasa iko tayari. Nimetumia sorry, niko na pilipili ya maembe hapo yangu, hiyo nimenunua, sijaipika. Karibuni sana, natumai mtaipenda resipe yangu na mtaijaribu. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando. Asanteni sana. Bye bye.